Nyama feki. Endeleeni kunifollow jamani, mnaona kiwanda hichi hapo. Kuna mmoja alisema hizi nyama zimethibitishwa, lakini naona steak hizi hapo zinakatwa, hapo zishaingia masokoni, lakini kiukweli hizi nyama feki. Unaona zinavyoanza kutengenezwa, shanifahamu, compound ndogo ndogo sana mpaka inafikia stage hiyo hapo mnavyoiona, inakandwa, inawekwa sawa mpaka inatiwa rangi, inafika katika stage hiyo, shanifahamu, mpaka inafika katika stage ambayo tayari kwa kuliwa. Mnaona hiyo jamani, hiyo ni nyama ambayo inapita maabara na hapo inanyunyuziwa baadhi ya vitu. Hiyo ni nyama feki. Leo nitakuonyesheni. Mnaona hapo? Naona nyama ina kama vile vitabu. Unaona ina kurasa, nyama ambazo ziko tayari ma supermarket. Nyama ambazo unaiona ukiibinya inalegea. Unakuta nyama ambayo yani sijui hata ikoje, nyama ambayo imesambaa katika mabucha, nyama ambayo inachomwa chomwa manini ikolee viungo. Yani ni nyama za kutengeneza, nyama za kutengeneza kila uchwao. Shanifahamu. Sasa je, unadhania utanusurika? Hebu cheki hiyo nyama hiyo hapo. Unaona? Unaona nyama hivyo? Yani nyama imepangilika kiasi hicho. Hebu cheki. Hebu cheki anavyonyambua inavyotoka katika mstari ulionyooka. Hebu angalia. Hivi kweli? Angalia wewe mwenyewe. Angalia. Hapo ishapikwa mchuzi na njegere. Hapo ni pati hapo ya nyama. Kama unajua kizungu wewe soma, mimi sijui kizungu. Lakini wewe soma hayo maelezo hapo chini. Hizo ndo nyama ambazo zipo jamani. Kuna watu wakasema oh, uongo. Sasa leo hii video ya madakika kibao nimekuleteeni. Msipoamini wenyewe sawa. Mimi siwezi nikamlazimisha mtu aamini au siamini. Na nyama ndo hizi hapo, na watu watazifanyia utafiti. Na huo utafiti hapa hapa nitakuwekeni hapa hapa mpaka muone. Ushanifahamu? Inachukuliwa nyama, hebu cheki hivi nyama ya ukweli inakuwa hivyo? Kama wao wenyewe wameshtuka na wakasema hii sio nyama origi, ni feki, je wewe nani? Hebu angalia nyama hiyo inavyokuwa. Wewe utakula nyama kama hiyo? Na hapo ikipikwa unaona inavyokuwa tamu hiyo. Ukitia na njegere na mafindati mafindawia. Aha, tushamalizwa, tushamalizwa. Hakika wewe ukikutana na hii hutoiacha. Na mapakti yake hayo hapo, hiyo hapo ya kilo 2.5, na hizi hapo ndo nyama. Unaona nyama hizo jamani? Mnaziona jamani? Mnaona jamani? Hizo ni nyama za maabara. Na nyama za maabara zinajulikana kwa sababu tayari zishapimwa. Ushanifahamu? Mimi sio kama nakwambia ni uongo. Someni hayo maandishi yaliyoandikwa kwa kizungu kama wewe unajua kizungu. Halafu ndipo utaniambia. Ushanifahamu? Yaani mtu ananunua, analia, anapoteza pesa yake. Unajua watu tunapenda nyama sisi. Sio nyama hizo tu, mpaka hizo nyama zote zote. Nyama unaichoma inawaka kama vile plastiki. Unaona hapo? Nyama inachomwa inawaka kama vile plastiki. Hivi kweli? Hebu thibitisha wewe mwenyewe. Hebu thibitisha wewe mwenyewe halafu utaiona. Nyama inatiwa, inagandishwa, nyama inaganda kama nini yani. Yani unaona nyama inavyotengenezwa hivyo. Inaweka, inagandishwa, shaba juu, steak hiyo. Sasa kazi ni kwako, kama uongo au kweli utajijua wewe mwenyewe yani.